Sababu. So hii sababu na kasumba ya kusema ya kwamba mtu ambaye yasafiri lazima ajenge ama lazima anunue shamba, huu ni upumbavu wa hali ya juu sana ambao utafaa tutoe kwenye akili zetu kabisa automatic.
Majamani Team Strong. Hivi mi naulizia, kwani mtu ukisafiri uje huku Gulf, eh? Uje Saudi Arabia, uje Qatar, uende Dubai, uende Lebanon, kwani ukikuja kwa hizo nchi lazima ujenge, lazima ununue shamba, hmm?
So ladies and gentlemen, hii ni yenu, hii ni yenu nyinyi ambaye mko na pressure sana just because umeona mtu amefanya jambo ambalo wewe pia wataka kulifanya ama ulikuwa una target ya kulifanya lakini haujafanikiwa kupata hiyo chance ya kulifanya. Ni nini? Watu wengi sana wako na ile kasumba ya kusema endapo ukisafiri basi lazima kuna mambo mawili lazima uyafanye, na kama haujafanya mambo mawili basi wewe automatically ushafele na ile safari yako itakuwa haina muhimu wowote, of which huo ni uongo na ni upumbavu wa hali ya juu sana. Kuna kitu ambacho watu hawataki kuelewa na kuna kitu ambacho watu hawataki kukubaliana na ukweli. Ukweli halisi ni kwamba mtu yoyote yule ambaye ameamua kutoka zake nchi ambayo yuko na kupanda mwewe ama ndege kusafiri ili kwenda kutafuta mokoto, ako na sababu yake kwa nini amemlazimisha ama kwa nini amekubali kuacha familia yake nyuma na kuamua kusafiri kwenda tafuta maokoto mbele, na hizo sababu zake huwezi lazimisha wewe zifanane na sababu zako. Watu wengi wanatarajia iwe sababu ya mtu ambaye amesafiri kutoka nchi yake kwenda Uarabuni especially kutafuta kazi ama kufanya kazi. Wengi wanafikiri tatizo kubwa lake ni kununua shamba ama kujenga nyumba. That's what they think, as if yani hiyo ndio kitu pekee mtu inamfanya asafiri, in a way that mtu akishasafiri kwa miaka kadhaa wa kadhaa yoyote ile ambayo atakuwa yuko nje, once akirudi zake Kenya, kama atakuwa hajanunua shamba ama atakuwa hajajenga nyumba yoyote, basi ataonekana amefail, of which huo ni upumbavu wa hali ya juu sana na ni ujinga wa hali ya juu sana mtu yoyote ambaye yafikiria in that way, kwa sababu mi wanasema hakuna mtu ambaye amesafiri kuja Uarabuni ama kwenda nchi yoyote nje kwa minajili ya kutafuta maokoto ambaye hako na nia yake ama target yake kwa kichwa chake. Ni kweli kila mtu ambaye amepaa lazima ako na target ama lazima ako na sababu kwa nini mimi nataka kusafiri niende nje, kitu gani? Yani what is my purpose for me to travel outside there ili niende nikatafute mokoto. Kuna wengine ambao ni kwa sababu ya shule. There are some people ambao nyumbani kwao kuna maradhi ama kuna magonjwa ama kuna mgonjwa ambayo yataka hela ambayo itamsaidia aweze kupata matibabu ya hospitali, especially kama kuna mtu ako na kansa, ugonjwa wa kansa. Unajua ugonjwa wa kansa ni ule unahitaji pesa each and every time. So mtu kama huyo tayari ana sababu ya kwa nini amesafiri Gulf. Kuna mwingine labda ako na mtoto wake labda mtoto wake ishi or he about to finish higher maybe primary school, anataka kuingia kwenye high school, anataka kuingia kwenye secondary school, ambao anatafuta pesa ama anajiuliza vipi nitafundisha mtoto wangu mimi kama sina chochote, na hii kazi ambayo nimeajiriwa hapa nyumbani yani hainipi ile maokoto ambayo naweza nikamfundisha mtoto wangu. Kuna mwingine anataka kuanza biashara yake, anataka asafiri baada ya miaka kadhaa arudi zake mtaani aanzishe biashara zake. So kuna kila sababu ya mtu kusafiri, kila sababu. Mwingine labda amezaliwa kwenye familia ambayo ni ochochole, anataka kupiana support kwa mama yake ama kwa baba yake, ndugu yake, kwa sababu ndugu yake wazazi hawezi mfundisha, inabidi asafiri ili aweze kumfundisha ndugu yake. There's that thing. Kuna wengine wanasafiri wana target na familia yake kwamba acha mimi nisafiri alafu nitasafirisha ndugu zangu. So yeye akishasafiri akitafuta mokoto, anatafuta mokoto kwa ajili ya kusafirisha ndugu zake. Wengine asafiri kwa sababu gani? Bwanangu yuko nyumbani, nasafiri ili nisafirishe bwanangu. So there's every reason for anyone that travels outside the country. Yani kuna kila sababu. So hii sababu na kasumba ya kusema ya kwamba mtu ambaye yasafiri lazima ajenge ama lazima anunue shamba, huu ni upumbavu wa hali ya juu sana ambao utafaa tutoe kwenye akili zetu kabisa automatic.
Hivi mi naulizia, kwani mtu ukisafiri uje huku Gulf, eh? Uje Saudi Arabia, uje Qatar, uende Dubai, uende Lebanon, kwani ukikuja kwa hizo nchi lazima ujenge, lazima ununue shamba, hmm? Juzi nimetulia tu vizuri, washenzi fulani wananipigia simu wananiambia, we vipi, kutoka uingie Saudi saizi una miaka 3 hatujaona umefanya lolote hapa, hata hujanunua shamba, hujajenga, wenzako wanajenga, wenzako wamenunua shamba. Sasa kwa hivyo kama amenunua shamba, kama amejenga, mi nifanyaje? Kwani mi nilikuja huku Saudi sijui Jamani, watu msitutie pressure, msitutie pressure. Si wenyewe tuna sababu mbona hatujajenga, tuna sababu mbona hatujanunua shamba.
So for reality kabisa, ile ukweli hakika kabisa ni kwamba watu wengi wamezingulika na watu wengi wanadhani ama wana fikra ambazo sizo hakika ama fikra zao zimeenda zaidi ya upeo ule ambao uko.
Nyi
Kiukweli, jaribu kuuliza yule mtu ambaye yuko Uarabuni, ambaye afanya kazi Uarabuni, akuelezee the real situation ambayo anapitia kule. Haimaanishi ni mwanamume ama ni mwanamke, haijalishi wafanyakazi ndani ya nyumba ama wafanyakazi nje ya nyumba, haijalishi wafanyakazi kwa mtu binafsi ama kazi kwa kampuni. Kuna mateso na kuna watu wanaopitia vitu vya hali ya juu sana. So nafikiri cha msingi mtu once akishasafiri na akipiga miaka yake kadhaa mpaka akiwa amerudi nyumbani salama salmini, before uanze kuangalia kitu gani alichokifanya nyumbani alipokuwa amesafiri, nafikiri jambo la kwanza ambalo wafaa kuangalia ni uzima wake yeye mwenyewe. Na hivyo basi wewe ambaye unahusiana na yeye ama kwa karibu na yeye, shukrani ziende kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwako, kwa sababu amekuletea mja wako ama amekuletea mtu wako ama mtu ambaye unakaribiana na yeye akiwa salama salmini. Nafikiri hilo ndilo la msingi, lakini kutaka kumjaji mtu na kile kitu ambacho amekifanya, msipiane pressure kwa watu. Don't just, kuna there are some people ambao nilikuwa naona wana show off, wanaonyesha vitu vyao ambavyo wamevifanya once wakiwa Arabuni. There are some people ambao pia wanafikiria kambe kama hao ndo wako more successful than others, kwa sababu hao wamefanya jambo fulani na fulani ambalo linaweza likaonekana na jamii ama kwa kila mtu, kitu ambacho hawakijui. Kuna wenzao ambao hata hawataki kuonyesha vitu vyao walivyovifanya, lakini vile walivyovifanya chini ya maji ni vikubwa kuliko yule amenunua shamba ama yule ambaye amejenga, kwa sababu kuna mtu ambaye anasupport bibi yake ama kuna mtu ambaye anasupport mtoto wake, kuna mtu ambaye anasupport ndugu yake, kuna mtu ambaye anafanya vitu chini ya maji ambavyo wewe huwezi viona. Na kiukweli kabisa, laiti asingeweza kusafiri, labda angekuwa bado yuko nyumbani, asingekuwa na ule uwezo wa kufanya vile vitu ambavyo yavifanya sahihi. So what I want to advise those people, what I can tell you that don't allow yourself to be pressurized by anyone. Yani usijikubalishe kabisa kwa pressure na mtu yoyote yule. Kile kitu ambacho akifanya wewe, shukuru Mwenyezi Mungu na kile kitu ambacho akifanya, kwa sababu lile lile jambo ambalo lilifanya lile pesa yako unayoita kidogo ni jambo kubwa sana mbele ya watu wenye wamekutegemea wewe, because kuna watu ambao wako nyuma yako wamekutegemea wewe kama wewe, wanashukuru sana kila jambo dogo unalolifanya kwao. Unaweza liona dogo sana wewe, lakini kwao wakisema alhamdulillah na wakikuombea Mwenyezi Mungu uzima na uhai, kiukweli wewe unapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. So usikubali kupewa pressure just because mtu ameweka video mitandaoni amefanya hivi na hivi na hivi. It's okay, acha yeye endelee kufanya. Yeye anataka afanye, acha endelee kufanya, na wewe fanya vile vile ambavyo unataka kufanya, kwa sababu wewe ulikuwa unataka kusafiri kwa sababu ya target zako. Sasa make sure that zile target ambazo umesafiria umezikamilisha. That's what I can say. Na ukiona bado hujazikamilisha, unaweza rudi nyumbani ukapumzika, ukarudi tena ukafanya kazi ili zile target ambazo uliziweka pale mwanzoni kabisa ukitaka kusafiri uhakikishe umezikamilisha. And that's the simplest way rather than na kusema kwamba mi nasafiri nisafiri nisafiri niende nikirudi mpaka nifanye kitu ambacho mtu fulani amefanya. My friend, utauzia kwa Mwarabu. Just do what you wanted to do at the first time. Ile time ukipanda ndege ukitaka kuja, ulikuwa na kichwa chako kwa akili kabisa, ukisema mi nasafiri kwa sababu nataka kufanya A B C D. Fanya hizo, rudi zako nyumbani, make sure that Mwenyezi Mungu amekuregesha ukiwa salama salimini, na ni kwa maombi tu, yani hakuna ujanja wowote. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.